Wanaharakati TV.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Wanaharakati TV, jina langu naitwa Joyce Mdete. Leo tuko hapa Serena Hoteli ambapo msemaji wa Yanga Sport Club Haji Manara anazungumza na vyombo vya habari kuhusiana na sakata lake la kufungiwa miaka 2 pamoja na faini ya shilingi milioni 20. Huyu hapa Haji Manara, tumsikilize.
Sikusema wakati ule, leo inabidi niiseme. Wakati tunaendelea kuongea, hatujamaliza hata dakika moja, na viongozi wengine wa serikali, wa mpira, wa usalama, polisi na viongozi wengine waliokuwepo walikuwa wamekaa wengine kwenye viti vyao, wengine wamesimama. Unajua mambo ya half time yalivyo katika mpira. Ghafla, bila kutarajia, wala sikujua imetokea wapi. Tena narudia, mbele ya viongozi na wageni wengi kama si wote walishuhudia hilo jambo, Rais wa TFF kwa ukali kabisa na kwa makelele mengi akawa ananifuata, wewe toka hapo, ondoka hapo. Nilikuwa naongea na mkuu wa mkoa. Nini? Kuna nini? Nakwambia ondoka. Na bahati nzuri au mbaya, sijui kwa nini alifanya vile, sikumbuki. Wakati ananionyeshea kidole na kunipigia makelele, huku anawaangalia viongozi wa Coastal Union. Kwa sababu pale jukwani eneo kubwa walikuwa wamekaa watu wa Coastal Union na watu wageni wengine, lakini viongozi wa Coast walikuwepo juu hapo. Kwa hiyo ananinyoshea mimi kidole, lakini huku anaangalia watu wa Coast wamwangalie anachonifanyia. Naikumbuka vizuri sana. Na mbele ya mkuu wa mkoa, na mbele ya viongozi wengine wa shirikisho, na mbele ya wageni. Nikamwambia nimefanya nini? Kitu gani unanipigia makelele hivyo mbele ya watu? Nimekwambia ondoka. Baadaye akasema hujui hapa kafa mtu. Kafa mtu. Kaza kafa mtu na mimi sikia vipi sasa mimi? Wewe hujui hapa kafa mtu, ondoka hapa nakwambia. Nikamwambia why kila siku unakuwa hivi? Wewe unapenda kufoka. Nimefanya nini? Mkuu wa mkoa yule na viongozi wengine wakanitoa, nikaondoka. Baadaye akawa ananifuata nilipo. Nipo pale na mimi nilipopandisha. Nimekwambia hapa wewe, wewe unisikii mimi, mimi ndio rais wa mpira, ondoka hapa. Nikamwambia shekhe, hii unachokifanya sicho, imekuwa ni desturi. Hunifanyii mara ya kwanza. Huoni heshima yangu unaishusha? Hujui mimi pia na watu ambao nyuma yao au nyuma yangu wananisikiliza kama kiongozi wao. Ilikuwa tukio kusema kweli baya sana, lakini Mungu alinipa subira, sikumjibu jibu lolote baya, lolote lile, lolote lile. Basi baadaye nikaondoka, nikarudi baada ya penalty, kwa sababu tulikuwa hoteli ambayo tumefikia ya Kibo Palace na uwanjani sio mbali, mwendo wa gari dakika 5. Kwa hiyo mimi ile penalty za mwisho zilivyoanza zile penalty nimeangalia nikiwa chumbani hotelini kwangu nilipofikia. Baada ya penalty ile waliokosa, wakati wanaenda kupiga penalty ya mwisho Young Africans, nakumbuka nilikuwa nimepiga magoti nimeiangalia TV. Tulipopata ile penalty haraka nikashuka, nikachukua gari nikarudi. Bahati zile sherehe pale ndo zilikuwa zinaanza, ndipo nilipokutana na katibu mkuu wa FAT TFF sasa hivi, akiwa na baadhi ya wazee wetu na viongozi wa mpira, na namkumbuka mmoja wapo alikuwa babu yangu mzee Tandau Henry. Mimi ni babu yangu katika family, kwa maana ya mahusiano ya marehemu mzee Wilfred Tandau na babu yangu mzaa mama walikuwa ni kama ndugu wa damu, kwa hiyo tunamuita babu na imeendelea hivyo katika familia. Katibu mkuu akaniambia, Haji vipi? Nikamwambia shekhe, umekuwa shahidi mara 3 ama 4 Juu ya matendo anaonifanyia rais wa TFF mbele ya watu. Na zote Mungu amejalia, zote unakuwepo na zote na kushtakia. Hii ya leo ni mbaya zaidi. Ananidhalilisha, ananifedhehesha mbele ya watu, na wewe upo hapa. Sikuwa nataka kusema ndugu zangu, lakini kwa sababu ya hukumu ile, ukiacha mambo yaende hivi, unazidi kuweza kuonekana hadhi yako na haiba yako katika jamii inashushwa tu kwa maksudi. Hizi kanuni hazijasajiliwa, hawana hata haki ya kukaa. Mnapewa vyeo hivi vikubwa, lakini mnadhani mtakaa navyo milele. Mnasahau kujikumbusha wenzenu waliokuwepo kabla yenu waliishia wapi. Dhuluma hizi jamani, ndugu zangu na nyinyi vijana, kuna siku mtashika madaraka, sio tu kwenye mpira, kwenye corporate, serikalini na kwenye taasisi nyingine. Usikae kwenye kiti kwa nia ya kudhulumu watu, italipa, yaani haitaisha. Chunguzeni wengi viongozi, iwe wa kisiasa, iwe wa mpira, iwe hata katika ofisi binafsi, waliojaribu kudhulumu nafsi za watu, mwisho wake ulikuwaje? Unaenda kudhulumu mpaka unasingizia mabomu. Nyinyi mabomu. Okay. Toka nchi imepata uhuru, mtu binafsi, sijui hata kama klabu ishawahi, mimi ndio binadamu nilopigwa faini kubwa zaidi kupita mtu yote kwenye mpira. Yaani ina maana mimi ndio mtu nilokosea zaidi kuliko Watanzania wote kwenye mpira. Tufanye ndio nimekuwa, yaani mimi ndio kubwa la maadui Amri Shpul. Watu hawapi hao? Mimi Haji nimeingia Young Africans, tumemaliza wiki ya uzinduzi mwishoni mwa August. Wiki inayofuata tunakwenda kucheza Rivers, nadhani tarehe 5 tucheze Septemba. TFF chini ya katibu mkuu Kidao na rais wa TFF kwa kuomba kwa maandishi kama sisi tulivyowaomba TFF, CAF, shirikisho la mpira, tupate idhini ya kuingiza washabiki kwenye mechi ya Rivers. Watu wengi hawajui, leo naielezea hiyo. Wakaandika nje ya muda. Ulitakiwa utokee mgogoro mkubwa sana kwenye mpira. Umeondolea Yanga mapato ya mchezo, lakini kwa kutokuwepo washabiki kwenye mchezo ule, tukisema Yanga ilifungwa au ilitolewa kwa sababu walicheza bila mashabiki, hatuwezi kukosea. Ilikuwa iwe kesi kubwa sana. Watu wa Yanga, na mimi nina muda mchache toka nihamie hapo wakati huo, walichachamaa kweli kweli, walichachamaa hadi tisha press kesho. Nikamwambia look guys, look, mimi ndio kwanza mgeni naingia hapa, naanza mgogoro na TFF, hamtanitendea haki, tufunike kombe. Kipindi hicho Karia kwa siku ananipigia simu 3, Kidao ananipigia simu 4, nipoze hilo jambo. Na nilifanikiwa. Nani alilisikia nyinyi? Nawauliza, mnajua kwamba ule ulikuwa ni uzembe ambao ungeweza kusababisha viongozi wa TFF wajiuzuru? Uliwakosesha Yanga mapato, ukawakosesha washabiki. Mimi na Kidao anajua, Karia anajua jinsi nilivyokuwa naongea na wazee na viongozi wa Yanga, naombeni chonde chonde. Tukakubali, tukaenda kucheza bila mashabiki, hatukupata pesa. Leo Haji huyo mnaenda kumtengenezea jambo kwa sababu ya hao hao Yanga. Hapa dhulma ni Yanga. Hapa issue ni wiki ya mwananchi, nisishiriki. Rais Karia, Amejipa madaraka fulani hivi, nikiwaambia nyinyi kitu hamtaamini, wallahi lazim. Ile siku tuloenda pale kwake, kabla kwanza tujaenda kwake, unajua aliniambia nini? Ananiambia, unajua Haji, mimi ni mkubwa sana. Mimi na kwa jinsi nchi hii ilivyo, mpira ndio kitu kinachopendwa kupita kitu chochote. Mimi nitakiwa niwe na escort ya polisi. Can you imagine?
Wanaharakati TV.